Kupitia kwa neno lako majira kama haya. Mtumishi wako mpe kibali Bwana, mpake mafuta yako mabichi akatumike jinsi upendavyo sahihi. Sante kwamba neno hilo utaliachilia kupitia kwake, likatupe matumaini mapya, likatuonye na likapate Bwana kutufunza. Kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo tumeomba.
Haleluya. Ningependa tumsifu Mungu na pambio mbili ambapo tutaenda kusikia neno la Mungu. Pambio inayosema wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Kwa hivyo tupige makofi kanisa. Pigia Yesu makofi. Haya, piga makofi ya juu twende. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema. Wa milele Mbele Mungu, yani kuna mahali Mungu amenitoa, na niko na furaha siku ya leo, kwa maana ni siku ambayo Mungu aliipanga tukusanyike mahali hapa katika hema yake, tumsifu na tumwabudu na tusikie neno lake. Ni siku ambayo nina furaha sana, kwa sababu wakati nilitumwa huku nilikuwa na hesabu, ninaona sijui hii siku itafika lini. Si ati nilikuwa na changamoto, lakini ninaona muda ukiwa mrefu sana. Hasa wakati nilijiunga na chuo, sikujua kama kuna siku itafika kama siku ya leo. Lakini neema ya Mungu imenibeba pamoja na familia, tunashukuru. Na hivyo basi, kabla ya kuleta neno la Mungu, ningependa niseme hivi. Kwanza, namshukuru Mungu kwa umbali amenifikisha na umbali ametufikisha kama kanisa, ni kwa neema yake. Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo nzuri, ilivyo vizuri na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Haya, hii inaelezea kwa uzuri sana uzoefu wangu katika kanisa hii, katika kipindi changu hapa nimeona upendo, umoja na ushirikiano na faraja kutoka kwenu nyote kama familia ya Mungu. Kwanza ningependa kumshukuru kwa dhati sana mchungaji mkuu wa kanisa hili pamoja na familia kwa uongozi wake, maelekezo na nafasi ya kuniruhusu kuhudumu na kujifunza chini ya uangalizi wake. Mungu azidi kukubariki na kukupa nguvu katika huduma. Pia ningependa kuwashukuru wachungaji wenzangu pamoja na viongozi wote wa kanisa kwa ushirikiano, kwa ushauri, kwa moyo wa upendo mlionionyesha katika kipindi chote cha mafunzo yangu. Mchango wenu umekuwa baraka kubwa kwangu, kwa kanisa lote kwa ujumla. Asanteni kwa maombi yenu, upendo wenu, ukarimu na kunipokea kama sehemu ya familia yenu. Nitabaki nikiwa na shukurani nyingi moyoni mwangu. Napoondoka leo, maombi yangu ni kwamba Mungu aendelee kulibariki kanisa hili kwa umoja, amani na ukuaji wa kiroho. Asanteni sana, na Mungu awabariki nyote, awatende mema na neema yake izidi kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kipekee sana, siku ambayo tunaikumbuka kama Wakristo, siku ya Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku ambayo baada ya siku 50, baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, baada ya siku 50, siku hii hukumbuka kwa sababu ni wakati Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi wake. Baada ya Yesu kufufuka na baada ya muda kukaa na kupaa juu mbinguni, aliwaahidi wanafunzi wake ya kwamba hatawaacha kama yatima, hatawaacha peke yao, lakini atatuma msaidizi kwao. Na siku walipokuwa wamekutana katika nyumba ya Yerusalemu, aliwatumia Roho Mtakatifu kwa kuwatia nguvu, kwa kuwapa neema ya kuendelea na mbele katika huduma ambayo aliwaachia. Hivyo hii siku ni siku ambayo inaonyesha kuzaliwa kwa kanisa la Kikristo. Kwa hivyo kanisa letu, kwa sababu baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa mitume ama wanafunzi wa Yesu, walipata nguvu. Paulo na wale wengine wakaendelea na wakaenda wakahubiria watu wengi na wakaokoka. Hivyo basi kanisa la Kikristo likazaliwa.
Kwa hivyo ni siku ambayo inatukumbusha ya kwamba uwepo na kazi ya Roho Mtakatifu bado uko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni siku ambayo ni siku muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Tunakumbuka ile siku ambapo Mungu amlituma msaidizi ili akae nasi, ili atutie nguvu, ili atuonye, atuonyeshe njia. Na hivyo basi, katika hiyo hali ya siku ya leo kukumbuka hiyo siku, ningependa tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi kifungu cha 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Wafilipi 4:6 mstari wa 7. Ningependa uniandikie hapa nijaribu kusoma. Wafilipi 4:6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Katika hayo maandiko, wapendwa, ningetaka tujifunze juu ya jinsi ya kushinda wasiwasi. Wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kupaa juu angani walipatwa na wasiwasi ya kwamba wameachwa peke yao. Lakini baada ya Yesu kupaa juu angani akawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka na ule wasiwasi walikuwa nao ukaondolewa kwa sababu aliwapa nguvu. Hivyo basi, katika maisha ya kila siku wapendwa, tuna wasiwasi kwa sababu ya mambo mengi tofauti. Tuna wasiwasi kwa sababu ya magonjwa, tuna wasiwasi sababu ya maisha ya familia zetu, tuna wasiwasi wa aina nyingi. Lakini neno la leo wapendwa linatuhimiza kwa sababu Paulo aliwaandikia Wafilipi kuwatia nguvu kwa sababu walikuwa wanapitia changamoto. Hivi leo mimi ninapoondoka ninawaacha na neno la Mungu la kuwatia moyo wakati wasiwasi umewapata, wakati changamoto za maisha zimewapata. Ningependa sasa niwaachie neno hili ya kwamba tunaweza kushinda wasiwasi kwa kupitia kwa maombi na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Wafilipi 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Naomba uniandikie. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa kusali na kuomba. Wakati mwingine majaribu na matatizo yanakuwa na nguvu kushinda uwezo wa miili yetu. Lakini neno la Mungu leo linatupa mawaidha ya kwamba wakati mambo yamezidi kiasi cha uwezo wako, si wakati wa kulia ama wakati wa kunung'unika ama wakati wa kuuliza wengine vile watakavyo, vile mawaidha ya vile utakavyofanya, lakini wakati wa kumuomba Mungu, kwa sababu ni kwa kupitia maombi na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunapata nguvu mpya za kuendelea mbele, kwa sababu kupitia kwa maombi tunampatia Mungu hofu zetu na wasiwasi ambao tunauona katika maisha yetu, na katika hiyo hali ya kumpa Mungu Kwa hivyo tunakosa kwa sababu hatuombi. Tunahangaika kwa sababu hatuombi. Wasiwasi unatuzidi kwa sababu hatuombi. Lakini tunapoomba, tunapotafuta uso wa Mungu, tunapata majibu ya maombi yetu. Haleluya. Na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye tulipewa na Mungu, ambaye Yesu alimtuma wakati alipaa juu mbinguni, akatutumia Roho Mtakatifu wa kututia nguvu wakati nguvu za maombi zimepungua, anatutia nguvu za maombi, anatutia nguvu na kutuambia kwamba tutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Usikae pale mpendwa. Wanadamu tumepewa na shetani tabia ya kulalamika. Unalalamikia Mungu, Mungu kwa nini hili? Kwa nini ni mimi Mungu wangu? Kwa nini? Wakati mwingine majaribu yanatupata ili tupate nguvu mpya, ili Mungu atutayarishe kwa baraka ambazo ziko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaweza kaa na tusahau, na lakini Mungu anatupangia mema, lakini anaona kwa sababu hatuelewi na kwa sababu ili tupate baraka zilizo mbele yetu ni lazima tuombe. Kwa hivyo Mungu analeta changamoto, na badala ya wewe kulia ni wakati wa kuomba ili Mungu akufikishe mahali anapopenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika jina la Yesu, maombi yasikuwe ni wakati umekuja kwa ibada. Maombi yasikuwe ni wakati umeenda fellowship. Maombi yasikuwe ni wakati una wenzako unataka kuonyesha kwamba unaomba. Maombi ndio silaha kamilifu ya Mkristo ambaye anajua kazi yake na safari anayoenda, ya kwamba bila maombi, wapendwa, hatutaweza. Haleluya. Unajua ibada za shetani zimeinuka kiwango kingine, na tusipoomba wapendwa, hatutaweza, kwa sababu shetani anatupangia mabaya usiku na mchana, lakini ni kupitia kwa maombi ni ambapo Mungu atatupa nguvu za kushinda vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja katika sehemu moja ambayo sitaitaja. Alikuwa mama mzuri sana wa kanisa na alikuwa secretary general, yani parish secretary. Sasa siku moja tukaamua sisi watoto wa Sunday school na wanafunzi, sorry, na walimu, tuende tukamtembelee. Bwanake alikuwa ameumia mguu, so tukasema tuende tumtembelee, tumsaidie, tulime kidogo, wasikie sasa tuko pamoja nao. Mama anakuwa mzuri sana ukimwona kwa ibada. Lakini ilipofika wakati wa kuomba kwa ajili ya chakula, unajua mama mwenye mboma ndiye anayefaa kuombea chakula. Watoto wake wakaanza kucheka. Mimi nilikuwa nimefungua macho nashindwa kwa nini watoto wanacheka. Mama anaomba lakini si ati anajua, yani anatafuta tafuta maneno. Yani anatafuta maneno ya kuombea chakula. Imagine, maneno ya kuombea chakula hana. Watoto wake walikuwa wanamcheka. So niliongelesha mmoja nikamuuliza, ni nini mnacheka mama akiomba? Akaniambia, hey, acha nikwambie, hatujawahi sikia mama akiomba. Hatujawahi sikia mama akiomba. Wakati wa kwenda kulala, kila mtu anaenda kivyake. Na ni mshirika mzuri sana, anatuletea matangazo, lakini si mshirika katika maombi. Dada yangu, ndugu yangu, nataka nikuulize, hili wasiwasi na majaribu yasikushinde, ni lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutashinda kwa sababu ya nguvu zetu wala nguvu ya chakula, tunashinda kwa nguvu ya maombi. Usitaki kujua watu wanakufikiria nini. Ukisikia kwa nyumba hakuna breakthrough ya maombi, kuja kanisani. Tafuta wakati wako na Mungu. Kuja kanisani mlilie Mungu. Usijali watu watasema nini. Kuja kanisani, tafuta Mungu. Omba, lia, mwambie Mungu maneno yote. Ukienda nyumbani utapata Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa na changamoto ya school fees. Mtoto wangu wa kwanza nilikuwa na changamoto kidogo. Lakini mimi kama mama nilikuwa nimeamua mimi on Thursday nitakuwa naacha kazi zangu zote za familia, ninaenda kanisani. Alafu ilikuwa tabia yangu nikifika kanisani ninafagia compound, ninafagia kila mahali mpaka kanisani ndani. Ninajaribu kufanya kazi ya Mungu kabisa. Na baada ya hiyo ikifika saa 7 naingia kanisani. Ninamlilia Mungu, ninamwambia Mungu, nilikuwa na maneno ya kumwambia Mungu. Wacha nikwambie, siku ya kwanza wakati nilikuwa nalia nalilia Mungu kanisani, nimefagia, nimechoka. Nililala kwa madhabahu mpaka nikajisahau, nikalala kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata niacha kuomba na nikalala, usingizi ukanipata, nikalala. Niliamshwa na mlio wa simu ambao ulikuwa wa M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kuna nguvu katika maombi. Imagine nililia mpaka nikashindwa, sijui nimwambie Mungu nini. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini shetani anajaribu kuleta aibu katika boma yangu. Na nikalala. Nakwambia nililala, nikajisahau kwamba niko kanisani. Nilipoamka nilisikia mlio wa simu, nikapata ni M-Pesa. Nikapata, by the way, sijaambia bwanangu. Nikapata alikuwa mshahara wake umekwama for 3 months. Nikapata amepata pesa na akanitumia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mahali Mungu aligusa na sijaimwambia mpaka leo. Siku nyingine tukawa tumefukuzwa tukaenda kukaa town. Nataka nikwambie haya kwa sababu ninataka upate nguvu mpya ya maombi. Tukawa tumefukuzwa kwa sababu ya hali za familia na tukaenda sokoni. Hapo mchungaji akanipa kazi ya kusafisha kanisa every day. Mimi niliona ni Mungu alimtumia ili anisaidie nipate majibu ya maombi yangu. So nikawa ninaosha, nikimaliza kazi zangu za nyumba, I was the housewife by the way. Nikimaliza kuosha kanyumba, ninatoka na duster na kifagio na ninaweka wimbo wangu pale na ninamwabudu Mungu nikiosha. So nilikuwa namwambia Mungu mambo haya. Nataka siku moja Mungu, mimi nataka kurudi kwako. Nataka siku moja ijulikane ya kwamba Mungu uliniita. Hayo ndio yalikuwa maombi yangu kila siku. Then one day, wakati ilikuwa na Friday, tulikuwa tunaenda kwa ushirika, nikapigiwa simu. Nikaambiwa maneno mengi ambayo siwezi nena kwa sababu niko kwa kamera. So kupata yale maneno, nililia kwa sababu Mungu alijibu maombi. Yaani ikajulikana kwa kijiji ya kwamba Mungu aliniita. Sikuwa kwa kijiji, lakini kuna mambo mengine machafu yalitendeka. Ikajulikana ya kwamba nilikuwa namwambia Mungu, let it be known, siku moja saa 7 mchana ya kwamba Mungu uliniita. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alitengeneza njia tukarudi kwetu na mambo yakaendelea. Nataka nikwambie kwamba ndugu yangu na dada yangu, kuna nguvu katika maombi. Wacha kulia, wacha kulalamika. Kuja piga magoti kwa Mungu, mwambie Mungu unajua yote. Mwambie Mungu shughulika kwa ajili yangu. Haleluya. Huwezi kumtafuta Mungu ukamkosa. Huwezi kumwambia Mungu juu ya magonjwa unayopitia ukakosa kumuona. Kwa sababu wakati mwingine magonjwa yanatuzidi wapendwa. Unapata leo ninaumwa na hapa, kesho naumwa na pale, kwenda hospitalini imekuwa ni kama ibada. Lakini nikwambie kupitia kwa maombi na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wapendwa, tunashinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kukufa moyo. Tusiwe watu wa kulia ovyo ovyo. Sisi ni Wakristo ambao tunafuata imani ambayo Yesu mwenyewe alituachia ya kwamba katika kila jambo sisi tu zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili na ya mwisho, tunashinda nguvu, tunashinda wasiwasi kupitia kwa amani ya Mungu. Mstari wa 7 unasema Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unatafuta amani wapi? Kwa sababu ukipata amani, yale mapito ambayo unapitia, Mungu anazidi kukupa amani ya kwamba hautajua vile utakavyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni kupitia kwa amani ya Mungu, hatuonyeshi watu wengine ya kwamba tunateseka. Tunang'ara vizuri, tunavaa nguo vizuri, tunajipaka mafuta vizuri kwa sababu ya amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ambapo unaelezea watu wengine mapito unayopitia, wanashangaa vile wewe unaendelea, vile wewe unavumilia, ni kwa kupitia kwa amani ya Mungu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha amani ya Mungu ikae pamoja nanyi. Wacha amani ya Mungu ikawalinde. Bwana Yesu asifiwe. Wacha amani ya Mungu ikatawale katika familia zenu. Wacha amani ya Mungu ikatawale kwa mioyo yenu. Mlio na wasiwasi, wacha amani ya Mungu ikatawale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu atanipigania. Utaenda mbali washangae. Sasa unajiambia mwenyewe, nitaenda. Amani ya Mungu initawale, nitaenda. Wapende wasipende, nitaenda kwa sababu ya amani. Tukiomba Mungu, kuna ile amani tunapata. Hiyo amani ndiyo inatuwezesha kusonga na mbele. Haleluya. Watu waliona tutaisha, wengine waliona tumekwisha, lakini wanapata bado tunasonga mbele. Haleluya. Walisema utaendelea. Walisema sitaendelea, lakini Mungu wako atakupigania. Mungu wangu atanipigania. Nitaenda mbali washangae. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea amani ya Mungu. Mmekuwa wa msaada sana katika maisha yangu. Nami amani ya Mungu ninawaombea. Amani ya Mungu katika sehemu zenu za kazi. Amani ya Mungu kwa mioyo yenu. Kwa sababu mioyo yetu isipokuwa na amani, tunasumbuka katika kila sehemu, kwa familia, kwa huduma. Lakini ninawaombea amani ya Mungu ipitayo fahamu za binadamu ikawatawala. Msiwahi pungukiwa, msiwahi kosa chochote. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na mpate nguvu mpya za maombi. Haleluya. Mpate nguvu mpya. Wale ambao mmeshindwa na kuomba, kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mpate nguvu mpya za maombi katika jina la Yesu. Nyinyi ambao shetani amewapa maisha ya kulalamika, kulalamika na kuishi katika jina la Yesu. Hali ya wasiwasi inaisha katika jina la Yesu. Na kupitia kwa maombi, amani ya Mungu iwatawale.
Kimbilio ni msaada wa karibu. Pendo, tunaye Mungu juu mbinguni ambaye anajibu maombi yetu. Thank you Jesus. We praise and honor your mighty name. Asante Yesu kwa ukuu wako Bwana. Kilio chetu Bwana ni kwamba ututie nguvu mpya. Tuondolee wasiwasi Bwana. Thank you Lord. Tuondolee wasiwasi. Tuondolee Mwana Mungu vitisho vya mwovu shetani. We worship you Lord. Thank you Lord. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Baba, katika jina la Yesu, wakati Roho Mtakatifu alishuka kwa mitume wako, wasiwasi uliwaondokea Bwana, walipata nguvu mpya za kuhubiri neno lako. Uliwatia nguvu ya kwamba Mungu haujawaacha kamwe. Mchana wa leo Bwana, tunakiri ya kwamba hatuko peke yetu. Mchana wa leo tunakuabudu na kukusifu Bwana, kwa sababu vile ulituma Roho Mtakatifu akawatembelea mitume wako, hivyo ndivyo tunao Roho wako katikati yetu, wa kututia nguvu, wa kutupa nguvu za kuendelea mbele, wa kutuonya na kutuonyesha njia. Bwana, tunakusifu na kuliinua jina lako. Baba, ni maombi yetu ya kwamba usituache peke yetu, utembee nasi Bwana, utembee na wapendwa hawa. Najua wanapitia changamoto nyingi za maisha, wana wasiwasi Bwana, lakini neno la leo imesema ya kwamba kupitia kwa maombi Bwana tunashinda. Na sasa Mungu ishie milele kama mtumishi wako, ninatabiri ya kwamba wasiwasi umeisha, hali za kunung'unika Bwana zimeisha, kulia na kulalamika Bwana zimeisha, na tumepata nguvu mpya Bwana za kushinda majaribu Bwana. Hatutalia tena, hatutahangaika tena, kwa sababu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu Baba tumepata nguvu mpya za maombi, kuomba asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu Mungu, maandiko yako yananiambia kwamba tuombe bila kukoma. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana tukapate nguvu mpya, tuzidi kuomba katika kila hali. Ninakabidhi kanisa lako hili mikononi mwako, hata wakati Mungu tunalia kwa sababu ya ndugu yetu, tusaidie kujua ya kwamba u pamoja nasi, hujatuacha kamwe. Una mpango mwema kwa ajili yetu na familia yao. Una mpango mwema Mungu ishe milele. Bado unatupenda, unapenda familia na mama na watoto wengine, na una mpango mwema kwa ajili yao. Wacha faraja zako Bwana na amani yako Mungu ambayo umetufunza siku ya leo ikatawale mioyo ya familia ya Amos Bwana, wakajua kwamba bado Mungu pamoja nao kuwavusha milima na mabonde na kuleta mwanzo mpya katika maisha yao. Asante Yesu, kwa maana ni Mungu mwaminifu.
Pokea sifa, pokea utukufu, maana unaweza. Tutawale siku yote, wiki yote Bwana, na wacha mapenzi yako yakatimie. Tunaomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.